Ni habari kwanza.
Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini imetoa elimu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii na mawasiliano kwa madereva bajaji na wanafunzi wa vyuo mbalimbali wilayani Mufindi na kuwataka kufuata sheria na kanuni walizopewa katika mafunzo hayo. Madereva bajaji waliohudhuria mafunzo haya ya matumizi sahihi ya mawasiliano wanaeleza namna awali walivyoshindwa kuwa na uelewa na masuala mbalimbali hususani kwenye manunuzi ya simu, usajili wa laini na ulinzi wa mawasiliano ya mtu binafsi.
Kwanza imetufumbua mambo mengi, kwa sababu kwanza kuna baadhi ya mambo mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu, hususan kama kuuziana simu kiholela, kununua simu kwa watu binafsi mtaani bila kujua imetoka wapi, bila kufuatilia risiti. Ni watu kutosajili laini kwa taarifa zake binafsi.
Mtu anasajili jina, anasajili laini yake kwa kutumia jina ambalo sio la kwake, na mwisho wa siku anaenda kufanya uhalifu. Mtu yule ambaye amesajili laini yake anafanya uhalifu, mwisho wa siku ile taarifa anapokuja kuchukuliwa anakuja kukamatwa mtu mwingine.
TCRA imefika katika chuo cha Kotisi Clinical Officer Training Center Mafinga na chuo cha maendeleo ya jamii Rungemba na kuzungumza na wanavyuo hao ambao nao wamekuwa na haya kusema juu ya elimu walioipata kutoka TCRA.
Baada ya kupata elimu hii, nitahakikisha kwamba matumizi ya mtandao nitakuwa makini na kuhakikisha kwamba kwenye simu yangu naweka password.
Simu yangu lazima iwe na password ili kulinda in case mtu yoyote akaiokota au akakutana nayo sehemu asiweze kufanya kitendo chochote kitakachoweza kunifanya nikawa kwenye matatizo.
Mara nyingi watu wanapiga picha ambazo sio nzuri, kuna meseji ambazo ni mbaya sana katika simu, lakini leo nimetambua kwamba ni vibaya sana kukaa na picha ambazo sio sahihi.
Injinia Asajile John ni mkuu wa kanda ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA katika Nyanda za Juu Kusini. Anaeleza dhumuni la kutoa elimu katika makundi hayo.
Hii inaenda sambamba pia na kuwajengea uwezo kujikinga juu ya vitendo mbalimbali vya uhalifu vinavyofanyika kwenye mitandao kwa sasa. Na kwa namna hiyo, kwa pamoja, Mamlaka ya Mawasiliano kwa hatua inayochukua watoa huduma, lakini na watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, kuifanya sekta ya mawasiliano iwe salama zaidi na hivyo kutimiza wajibu wake wa kuchangia maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Hivyo kupitia makutano haya tunahamasisha pia wao kushiriki kwa kutoa taarifa waonapo vitendo mbalimbali vya kihalifu lakini visivyozingatia sheria na kanuni katika sekta ya mawasiliano, na kwa namna hiyo kuunga mkono udhibiti kuifanya sekta hii itimize wajibu wake kwa nchi yetu.
Kwa upande wake, mkufunzi wa chuo cha maendeleo ya jamii Rungemba Mwajuma ya Mlinga naye anasema
Elimu hii izidi kuendelea kutolewa hususan vyuoni, na tukiangalia vijana kila siku yani vijana wa sasa hivi na wa zamani ni tofauti. Kwa hiyo elimu izidi kuendelea kutolewa, kwa sababu unakuta kuna, kwa mfano kama elimu iliyotolewa tumeona kwamba kuna makosa ambayo mtu unaweza kulifanya pasipo wewe kujijua, au unakuta watu hawajui hata adhabu ya hilo kosa, lakini kwa sababu wamesha create ile awareness wakafahamu kwamba makosa ya kimitandao ni 1 2 3 na adhabu zake, kwa hiyo itasababisha watu wazidi kuwa makini.
Hii ni habari kwanza.